For the public consumption. G-Man is here.
Ni miezi hivi karibuni, moja ya chanzo cha habari kutokea nchini Marekani, Afro World USA, ambao pia hutoa habari za wasanii kutokea Afrika kupitia channel itwayo Afro World Africa, walitoa taarifa maalum ambayo alidai kuwa licha kuwa msanii Burna Boy katika mfululizo wa miaka mitatu amekuwa akifanya vizuri sana kiulimwengu kwa kufanya vizuri, yani kuwa na mwitikio mkubwa sana wa tours na hata album zake kuwa na mwitikio mkubwa sana upande wa streams, lakini upande wa kiasi cha fedha ambacho anaingiza ni kidogo kulinganisha na ukubwa wake, lakini pia fedha ambayo inaingia direct, na kueleza kuwa kwa mwaka 2022 kuja mwaka huu 2023 kupitia tour pekee aliingiza zaidi ya dola milioni 300, lakini inaelezwa kuwa katika kipindi cha miaka hii mitatu utajiri wake haujaongezeka hata kwa 1%, na kuelezwa kuwa ana utajiri wa dola milioni 15 pekee. Licha kuwa hii ni taarifa ambayo haikuthibitishwa, so mashabiki na wadau wa muziki waliweza kuipinga pakubwa sana, na kupitia interview aliyofanywa na Complex, msanii huyo alipoelezwa kuwa ni kweli ana utajiri wa dola milioni 20 pekee akapinga, licha kuwa hakutaka kutolea maelezo yote kwamba utajiri wake sasa ni kiasi gani cha fedha, kutokana kuwa ni msanii mkubwa tena namba moja kwa sasa kwa Afrika. Akasema kuwa hawezi kueleza chochote ambacho anataka ni watu waeleze ama wafahamu vile ambavyo wao wanafahamu, lakini hawezi kueleza utajiri wake kwa sasa ukoje. Kuna hiki ambacho alikiandika Instagram na kuweza kutengeneza sintofahamu kwa mashabiki, na hii ni kutokana na ujumbe ambao aliuandika hivi via Insta story. Kutokana na numbers ambazo ninaziona katika mikataba hii, miaka inayokuja kwenye maisha yangu kama msanii, nafikiri nitafahamu ama nitatambua kama ni kweli ninaupenda muziki. Huenda Mwenyezi Mungu akawa ananijaribu kama ni kweli nina mapenzi na muziki. Huenda nikaweka kando na kuwa kama Rihanna, yani hapa ambacho amekimaanisha kuwa huenda akaacha kufanya muziki na kuwekeza kwenye mambo mengine kama ambavyo msanii Rihanna amekuwa akifanya hivyo, kuwekeza kwenye masuala ya vipodozi, mavazi na kadhalika, sehemu ambako ndiko ubilionea ameupatia kuliko muziki moja kwa moja. So msanii huyu kwa hiki ambacho amekiandika hapa, wengi wametafsiri ama imebainishwa kuwa haridhishwi na fedha ama makubaliano ya kimuziki ambayo ameingia na makampuni mbalimbali kutokana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho anaingiza kupitia muziki wake, lakini kile ambacho kinaingia mfukoni mwake ni kidogo sana. That's why anasema kwamba huenda miaka inavyokuja hivi karibuni atajua sasa kama ni kweli ana mapenzi na muziki, ni kwamba anafanya kwa mapenzi ama pia Mwenyezi Mungu anampa majaribu kuona kama ni kweli msanii huyu anapenda kile ambacho anakifanya. Na hiyo kauli yake ya mwisho kutoa kama alert ya kuwa maybe anaweza kuacha muziki na kufanya shughuli zingine. Msanii huyu amekuwa na mafanikio makubwa sana katika mfululizo wa miaka mitatu ama minne kupitia album zote ambazo zimefanya vizuri kiulimwengu, Twice as Tall, African Giant, Love Damini pamoja na I Told Them album ambayo imetoka hivi karibuni na kwa miongoni mwa zile albums ambazo zimekuwa na mwitikio mkubwa sana nchini Marekani na hata Uingereza, ambako tayari imekwisha kushika nafasi ya kwanza ndani ya wiki ya kwanza tu tangu album hiyo kutoka rasmi. Una kipi cha kusema juu ya ujumbe huu? Unahisi ni kweli Burna Boy ananyonywa kimuziki? Hii hapa ni SnS Mini.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.